Kalikuja kunitembelea mara ya kwanza, akapata kama sikupeleka nyumbani ati iende uombewe, iende uombewe na nani? Si kanisani hapa ilitosha. Si nileta hapa kanisani wakaombea. Baba yangu alikuja, hata mke wangu alikuwa. Akaangalia akasema, hii ya nani? Watoto wakamwambia ni ya baba. Ati huyu mtoto anaharibu pesa. Anaharibu pesa. Nasikia vile anasema. Nikajua hiyo ni chembe chembe. Ajui mimi nilitoka. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanasema tunatoka? Tunatoka. Bwana Yesu asifiwe. Mimi huwa nasema hivi, kama baba yangu alikufa bila chochote, si lazima wewe ukufe bila chochote. Si lazima. Yes, wewe unaweza kubadilisha. Utumie hiyo jina tu, lakini ufanye nini? Ubadilishe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati walikuwa wanaona makaburi, haoni kitu kingine. Haoni ye Mungu anaweza kuwaokoa. Hao wanaona nini? Kaburi. Wanaambia Musa, kwani makaburi haikuwa Misri? Ndio utulete tukufie tu hapa. Maana wameona jeshi inakuja. Kuna mambo mengine yanaweza kuja, wapendwa, katika maisha yako kama Mkristo. Hayo mambo si kwamba itakumaliza, itakujengea ushuhuda. Kuna mtu ananitia moyo anaitwa Ayubu. Ayubu watu waliona kama anakwisha, maana ng'ombe zake zimekwisha, watoto wamekwisha, watu wanangojea yeye. Hata mke wake akaona hii jamaa anakwenda, ni muda tu anachelewesha, akamwambia tukana Mungu ukufe. Lakini Ayubu hakuona kifo, aliona kuishi. Natia moyo wa mtu hapa, usione kifo, hautakufa maskini, hata utakufa kama hauna chochote. Bwana anatengeneza kitu, Bwana anakutengenezea ushuhuda, watu watashuhudia kile Jehova anaenda kufanya. Hey! Bwana Yesu asifiwe. Bwana atakutengenezea ushuhuda. Musa wakati aliona hao watu wanahangaika namna hiyo, maana amesimama, watheolojia wanasema alikuwa amesimama kwa bahari. Sasa hakuna njia, hakuna njia. Kuna wakati mwingine wapendwa, mambo yanaweza kutokea, uangalie kushoto, kulia, mbele, nyuma, hakuna msaada. Unatamani mbingu ifunguke uingie ndani ikupoteze, maana ukipigia hata jamii yako hakuna msaada. Yaani mambo yanatokezea mpaka unashindwa ufanye nini. Hawa wana wa Israeli walikuwa kwa hali kama hiyo. But I thank God. Wapendwa, ukitoka, ukiamua kutoka, haijalishi nini itakuja, haitakumaliza. Haijalishi nini itakuja, haitakumaliza. Bora uamue kutoka. Lakini ukikataa kutoka utakwisha. The only good thing na wana wa Israeli ni kwamba walifanya nini? Walitoka. Ambia jirani yako walitoka. Walikuwa wametoka. Uzuri hata kama ungekufa, hawangekufia Misri, ungekufia jangwani. Maana walikuwa wamefanya nini? Wametoka. Naomba ukusudie kutoka. Kusudia kutoka. Purpose to live. Purpose to live. Kusudia kutoka. Kusudia kutoka. Usikubali hiyo hali ikutawale. Kubali utoke kwa hiyo hali katika jina la Yesu. Biblia inasema Musa akamuuliza Mungu. He inquired from God. He asked God, Bwana, umeleta na hii watu tukufie hapa. Angalia nyuma, Farao ndio yule anakuja. Angalia mbele, bahari iko. Hakuna mahali tunaenda. Na Biblia inasema Mungu akamwambia una nini? That's what God asked him. Na akasema niko na fimbo mkononi. Na akamwambia nyosha hiyo fimbo. Si ndio? Akamwambia nyosha. Na kabla Musa hajanyosha fimbo baharini, Biblia inasema Musa alisimama mbele yao na akawaambia, sikieni wana wa Israeli, mimi ni Mungu alinituma. Hawa Waisraeli, huyu Farao na hii jeshi yake ambayo mnaona saa hii, hii ambayo mnaona saa hii, hamtaona tena. I'm telling you, ukiamua kutoka, ukiamua kutoka unasahau shida. Ukiamua kutoka unasahau magonjwa, inakuwa ni ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe.
Wangapi wanaelewa hii maneno? Purpose. Na mimi nataka mtu aamue, achoka na hiyo hali, choka nayo. Sema hii nimechoka nayo. Toka. Na ukitoka utakutana na muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema alipowaambia namna hiyo, unajua wana wa Israeli wengine walishangaa huko, wanasema na hatutaona tena namna gani na wanakuja kutumaliza. Lakini akanyosha fimbo, na aliponyosha fimbo bahari ikafunguka na wana wa Israeli wakapita. Na walipopita ukaisha, walipofika huko ng'ambo yake, Miriam dada ya Musa wakasema, simameni, hatuwezi kwenda tu namna hiyo mpaka tumwimbie Mungu wimbo mpya. Ninaomba katika jina la Yesu, unapewa wimbo mpya, unapewa wimbo mpya, unapewa wimbo mpya, maana Mungu anakutendea. Unapewa wimbo mpya, maana Mungu anakuinua. Unapewa wimbo mpya, umasikini unaisha. Unapewa wimbo mpya katika jina la Yesu. Wamisri wakafikiria watapita mahali wana wa Israeli wamepita. Mungu ni nani? Akangojea, wakaingia vizuri na mafarasi yao wakaingia mbio. Walipoishia tu ndani, aliwafunika wote. Bwana Yesu asifiwe. Ni ombi langu umasikini ufunikwe. Ni ombi langu magonjwa yafunikwe. Ni ombi langu hiyo shida zako zifunikwe. Ni ombi langu machozi yako ambayo unalia hayo yapanguzwe sasa. Tusimame katika jina la Yesu. Bora uamue kutoka, utakutana na muujiza. Ukiamua kutoka, utapiganiwa na Jehova. Oh, inua mikono yako juu, funga macho yako, nataka uzungumze na Jehova. Ukiamua kutoka, Baba atakupigania. Ukiamua kutoka, muujiza unakungojea. Ukiamua kutoka.
Uwepo wa Mungu uko hapa, inua mkono wako tuombe na wewe katika jina la Yesu Kristo. Father, we thank you. Asante kwa mikono hiyo imeinuliwa. Baba, ninakubariki, ninaliinua jina lako kwa sababu ya neno lako. Weka mkono wako juu kabisa, pendwa, sema nimechoka. Baba, watu wameinua mikono yao, wamesema wamechoka na hali ambayo wako ndani. Ninaomba katika jina la Yesu Baba, kwa neema ambayo umeshusha sasa, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu unawagusa watu hawa, wanatoka katika hiyo hali, wanatoka katika hiyo hali, unakutana na mahitaji yao, unawaponya magonjwa, wewe unawapea promotion, wewe unawainua Jehova, unawafungulia biashara, unawabariki na pesa, unawabariki na mashamba, unawajengea manyumba. Baba, unaenda na wao, unawasaidia kuendelea mbele. Baba, ni asante. Nakemea mapepo yote, nakapinga mapepo ya ukoo, mapepo ya laana, mapepo ya umaskini, mapepo ya kutoendelea, tunaikataa, tunaipinga katika jina la Yesu Kristo, iweze kushindwa. Tawala